Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.
Hii ni TR4 Media, nikukaribishe tena mtazamaji katika wasaa wa Jitambue na 4A9. Kama kawaida, Jitambue na 4A9 ni nafasi, unapata nafasi wewe mtazamaji wetu kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya, magonjwa mbalimbali, lakini pia utapata wazo au njia ya kujua tatizo lako unaweza ukalitatua kupitia dawa zipi, dawa mbalimbali za mitishamba. Kama kawaida utakuwa nami Aisha Salum, lakini pia nitakuwa na TR Msigwa. Huyu ni mtafiti na mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Ni dawa inayotokana na mitishamba na inasaidia kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo vidonda vya tumbo, kisukari na magonjwa mengine. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook utatupata kwa jina la Twalibu Msigwa, Instagram utatupata kwa jina la 4A9_jawabu_sahihi. 4A9 jawabu sahihi. Lakini pia utatufuatilia katika YouTube channel yetu TR4 Media. Kama nilivyokuambia hapo awali, nitakuwa na TR Msigwa. Nikusihi tu kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Habari za weekend?
Weekend baridi.
Tunaona tumeingia mwezi wa 10, siku zinakimbia kweli kweli, imesalia miezi michache kabisa tu, Mungu akijalia tuingie mwaka mwingine.
Naam.
Na japo mwaka huu tumekutana na changamoto nyingi, magonjwa na vitu kama hivyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. TR Msigwa, kwa kuanza kabisa kupitia dawa ya 4A9, tungependa kupata mrejesho kidogo kwa majibu ya vipimo ya watu wanane wa kwanza kabisa.
Nikushukuru, lakini kuna ka history fulani kafupi.
Naam.
Walikuwa ni watu wanane, lakini chimbuko lake walikuwa ni watu wawili.
Naam.
Mtu mmoja ni mtoto, akisha kuwa umri kwa sheria za nchi ameshakuwa mtu mzima, ameshavuka miaka 18, na mtu mmoja ni mtu mzima.
Naam.
Huyu mtu mzima ni mtu wangu wa karibu, na ametumia dawa zaidi ya dozi 6 kwenda mbele. Lakini mafanikio tunayoyapata si tuliokuwa tunatarajia. Lakini huyu mtoto ambao ni kijana, yeye alikuwa hali yake mbaya mbaya sana, na kuna wengineo, lakini hawa nilikuwa, huyu rafiki yangu alikuwa ananiumiza kichwa kwa sababu mimi ni rafiki yangu na niko naye karibu. Kitendo cha yeye kuwa mgonjwa na mimi na uwezo huu, kwangu nafsi yangu haikuwa rafiki. Kwa hiyo mtoto huyu historia yake ilikuwa inaniumiza kutokana na mazingira anayohangaika ni mama, na maisha ya mama na mtoto kidogo inakuwa ni ngumu. Lakini alishakuwa na zaidi ya tezi 2 tumboni. Kwa mgonjwa wa HIV akishafikia hapo amekuwa katika hali mbaya zaidi, si hali rafiki. Wakati wote unaweza ukampoteza, kwa sababu ili ujulikane wewe ni positive, damu yako kwa sayansi ya Uingereza, damu inasoma virus zaidi ya milioni 1. Sasa inapofikia bakteria wanaanza kuzaliwa, tafsiri yake virus wameshakuwa ni kama wao ndio ni mji, kinga hakuna kitu. Wameanza kuzalisha sasa bakteria, na bakteria nao wanaanza kufanya mashambulizi. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko katika hali ngumu sana. Kwa safari yangu ya mkoa wa Kigoma nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye singependa kutaja jina lake bila ridhaa yake. Tulikaa baada ya mazungumzo yetu na mambo yetu, tukakaa kwenye pori moja kubwa, tukawa tunajiuliza kuhusu damu ya mtu mmoja kati ya hao. Ni bora kumdharau mtu, lakini usidharau elimu ya mtu, Yule mtu akanionyesha mahesabu ya ajabu sana, akaniambia hebu tupite katika mahesabu haya.
Katika mahesabu yale tukagundua vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi kugundua damu inavyoweza kupoteza uasilia kwa maana ya kuharibika. Kinga zinazalika na huku damu inaharibika. Yaani mtu anakuwa ni mtu wa leo, wa kesho, yaani anakuwa mara leo mzima, mara mgonjwa, mara hivi. Na mfumo wa kinga zake haupandi, na hata ukipanda utafikia sehemu zinaporomoka kwa tatizo hili, kwa tatizo lingine. Kwa mahesabu yetu yakatupa vitu kama viwili. Mojawapo ya kitu hicho ni komamanga. Nikatengeneza dawa ya watu wanane, tukamtumia huyu rafiki yangu na tukamtumia huyu mtoto wa Zanzibar na nikawapa watu wengine wanane. Msingi wao lazima watumie 4A9, lakini usiku atumie ile dawa kwa niaba ya kufanya damu irudi katika hali yake. Lakini nikaitengeneza tena kwa watu wengine kwa sababu na watu wengi ambao wameathirika na virusi vinavyoleta ukimwi kwa lugha hiyo ambayo mimi kidogo niko tofauti nayo. Kwa hiyo tulivyowapa, huyu jamaa yangu amenisononesha sana, hakutumia dawa ile. Nafsi yake ilikuwa na uoga, maana ni mtu ameshakuwa na hofu hofu kwa sababu labda aliogopa labda inaweza ikamletea madhara, kwa sababu alivyoambiwa hii tunafanya majaribio, nafikiri hilo likamshtua kidogo.
Aliogopa.
Lakini kitendo kile mimi kilinikwaza kwa sababu gharama nilotumia kuifanya ile kazi na kuipata ile jawabu kwa niaba yake, alafu akatoa hiyo, mimi haikunifurahisha. Lakini nikaona, nikamwambia basi ilete hiyo dawa. Lakini mtoto huyu ambaye yupo Zanzibar tulikwenda mpaka kwenye TB, kuanza kutumia dawa za TB, nikakatisha, nikamwambia bwana, hebu tumia hii dawa. Mama kwa ujasiri akampa mwanae dawa, mtoto ameenda vizuri sana sana, lakini si vizuri ya vipimo. Vipimo hawajaniletea, lakini hali yake inatia matumaini makubwa zaidi. Kwa hiyo zile hali zote zimeondoka na yuko vizuri, zile hali za TB za mate mdomoni, takataka zote zile zimeondoka. Lakini wengine ambao niliwapa ile dawa wameshapima wote mistari. Hata leo nimempima mmoja sasa hivi, umetoka mstari mmoja, kwa maana ile positive umeondoka, umekuja negative. Kwa hiyo imenipa faraja kuwa inawezekana sasa. Kwa hiyo kazi iliyokuwepo ni kuambia wizara husika kuwa 4A9 sasa hivi ukichanganya na kitu fulani unapata kitu fulani. Kwa hiyo ile memory ilikuwa inasema haifutiki, sasa imefutika. Na huko nyuma tulikuwa tunajaribu kutoa dawa za wiki 2, wiki 3, kufuta, wengine inafutika, wengine haifutiki, lakini hii imenipa tija kwa sababu imekwenda kwa watu wa group O. Unajua group O si zuri, si zuri. Na ukishapata mgonjwa ukiwa na group O kutoka inabidi uwe fundi kweli kweli. Kwa hiyo hiyo imenipa tija na mgonjwa wangu hatozidi tena miezi miwili. Ikiwa zidi miezi miwili nitaambia kabisa mimi nimefeli, kwa sababu yule mwenye virus wengi na kwa muda mrefu tutampa dozi 2. Lakini huyu mwenye virus wachache kwa muda mchache atatumia dozi ya mwezi mmoja, lakini clean tea itakuwa ni wiki 2. Kwa hiyo sasa najipanga kwa jambo moja tu. Najipanga kuona sasa tunaizungumzia aje Afrika, kuiambia kuhusu sasa bwana sisi tumemaliza. Kwa hiyo atakayebahatika kutumia sawa, asiobahatika sawa, lakini kwangu mimi naona hapa panatosha. Imebaki nafasi ya watoto au rafiki yangu yote ambaye huko nyuma anaweza akaendeleza tafiti. Lakini kwa mimi, kwa maono haya ambayo nimeyaona, nasema basi ni mtu mmoja ambaye yuko Chanika na nimempigia simu, yeye kashindwa kuja kupima. Kwa hiyo hali kidogo imekuwa nzuri na kwa muda mfupi, kwa sababu kama yule mpima leo kapima siku 10, katumia dawa siku 11, kaleta kipimo, kapima mbele yangu, yuko negative. Kisayansi negative kwa tafsiri zao haina maana sana, lakini kikubwa ni kuondoa ile hofu na ule mstari kuwa umepotea. Kwa hiyo dawa hii nitawatumia ujumbe huu nitawatumia wale watu wengine hawajaipata, ni washawishi watumie. Atotaka atatumia, asiyotaka hatotumia, lakini sisi tumesha, kwa majibu haya naona lazima nifunge, nifikirie sasa kwenda kwenye biashara rasmi. Kwa hiyo Kitu kikubwa ni kuangalia tu wenzangu wana nguvu kiasi gani, na si tutoke katika utaratibu huu. Kwa hiyo tuna hofu na uchaguzi, lakini Mungu akijalia uchaguzi ukiisha vizuri, tutamaliza Morogoro, kusanya maoni yetu. Baada ya hapo hatuna sababu sasa ya kuingia kwenye biashara rasmi, na hatuna sababu ya kumbembeleza mtu, ya kumfanya mtu. Inategemea, kuna mtu anaweza akapona asipone, lakini kimantiki au kiutaalamu kwa lugha yote sasa, kwa majibu haya ninayopata sasa hivi, kwa wiki 2, wiki 3, siku 10, sina haja ya kuanza kutafuta tena maneno au nini. Kikubwa ni kuiandikia wizara, tunasubiri atubahatika kuwa waziri wa afya, tumpe taarifa ya maandishi na tumpe vipimo. Baada ya hapo sisi tusiangalie sasa serikali yetu itafanya nini, sisi tuiangalie dunia sasa inasemaje. Kwa hiyo tuende katika utaratibu.
Umetuambia dawa mtu anaweza akatumia kwa muda wa wiki 2 na angalau mabadiliko yakatokea. Dhamira yako unahisi itawezekana kwa hizo muda wa wiki 2?
Imeshawezekana. Unajua dada yangu, kuna kitu kimoja kinawasumbua wengi, sio wewe tu, hata wenye hizi PhD, wenye master, wenye degree. Unajua kuna akili kuambiwa. Mwanasiasa mmoja aliwahi kusema unapoambiwa changanya na zako. Lakini wengi sisi wa Afrika akili zetu ni kuambiwa. Nilipata mtihani juzi hapa, alikuja rafiki yangu mmoja daktari, siwezi kutaja jina lake, lakini na yeye alikuwa mgonjwa. Huyu mtu alikuwa na dhana na nikamwambia kama wewe ulikuwa na dhana kama Tr Msigwa amekula hela yako na hakuna chochote alichokufanyia. Yeye hakusema hivyo, lakini unajua kuna mtu kama mimi, kutokana na uzoefu wangu, nikikutizama najua akili yako, dhamira yako, naweza nikapatia kwa 80% au 90% kutokana na uzoefu wangu. Yule daktari alikuta yeye ni positive na alitumia dozi ya kwanza, dozi ya pili, dozi ya tatu, dozi ya nne, na akawa ananitumia vipimo, lakini matumizi yake ya dawa hayakuwa mazuri sana, hayakuwa mazuri. Msigwa, mbona mimi siponi? Msigwa, mimi mbona siponi? Mimi nikamwambia lazima utapona, kwa sababu na hakika nilichofanya ni kitu kizuri, kwa hiyo lazima utapona. Kwa hiyo tukapoteana muda mrefu, lakini yeye alianza kukata tamaa, alikata tamaa, alishapoteza pesa, alishapoteza muda. Mimi msimamo wangu ukawa vile vile, kwa sababu mimi nikishaamini kitu kiko hivi sibadiliki, kwa sababu naamini sikuwa mpumbavu wakati naamini vile. Nilifikiri kwa kina, nikaona hichi kitakuwa hivi. Kwa hiyo sibadiliki, yani sina tabia ya kubadilika badilika. Nikisema kitu najua na uhakika nacho. Bahati nzuri akanishtukiza, akaja tukakaa naye hapa, na mimi bahati nzuri nafika, bwana huko, nikamwambia nipo, akaja. Bwana akaniuliza maswali kuhusu swala ya dawa ya wiki 2, akaniuliza, mimi nikamwambia mimi na hakika kwa itakuwa hivyo. Kwa sababu mahesabu, ukijua siri ya mahesabu unaweza kuvumbua vitu vingi sana. Na mimi huwa namtegemea Mungu, naamini nikifanya kitu kwa nia moja, kwa nia safi huwa kinakuwa. Kwa hiyo naamini hivyo. Basi bahati nzuri vipimo mimi ninavyo ofisini, na yeye ni daktari, nikamwambia vipimo hivi pima. Kakaa dakika 20, kipimo ikasema negative. Akasema tuongeze dakika 15. Nikamtizama kipimo ikasema negative. Tumemaliza, nikamwambia sasa ndugu yangu, wewe ulikuwa na hofu na mimi na umesema hivi, umesema hivi. Sasa tengua kauli yako, tengua kauli yako. Tatizo kubwa Afrika au Tanzania ni tunasema vitu moyoni hakuna. Ya, ni kama wacheza bao. Unajua mcheza bao anaweza kuambia anatakata yuko pale pale. Kwa hiyo hospitali kuna anayepona, kuna asiyepona. Lakini sisi tunachoangalia takwimu. Kwa mfano umewapa dawa watu 10, wamepona watu 7. Kwa nini usiseme dawa hii inafanya kazi? Ila katika mifumo ya Kiafrika ukisema unatangaza unaenda kugombana na watu, kwa sababu kwanza mifumo ya kisheria haiko hivi ya kutangaza dawa na nini. Kwa hiyo ni vyema tuwape wakubwa hawa wenye mamlaka barua. Nasubiri waziri atapatikana, atapambana na hiyo barua na huo ushahidi. Sisi sasa tuliangalie soko la nje ya Tanzania linasemaje. Tuzungumze na Wakenya, tuzungumze na Waganda. Na mimi sasa hivi nashukuru Mungu, kwa siku sikosi simu 3-4 kutoka Kenya.
kutoka hizi nchi zingine. Kwa hiyo inanipa ishara sasa ile sauti yangu imeanza kuingia katika mataifa yao. Lakini tuende kwenye mataifa yao tupate sheria za taifa zao, alafu tuone itakuwaje. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya wiki mbili ukiona virus wameisha, ule mstari umepoteza uhalisia, tatizo linakuwa liko wapi? Kwa hiyo hatutosema sana kuwa tumepata dawa, tumefanya nini. Mtu anapofanikiwa, kwa mfano huyu kafanikiwa, yeye katoka hapa ana furaha, amekuja na huzuni, lakini katoka na furaha. Kwa hiyo ile furaha anaweza kaipeleka mbele zaidi, kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sasa hivi ni kwa sababu niliahidi lazima nimalize Morogoro, ningekuwa sina ahadi hiyo tungeweka utaratibu sasa ni wapi tunatangazia, lakini mambo naamini yamekuwa mazuri sana.
Naam, mtazamaji wa TR4 Media, nikukumbushe unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana kwa jina la Twalibu Msigwa, Instagram tunapatikana kwa jina la 4A9_jawabu_sahihi, lakini pia YouTube channel yetu TR4 Media. Bado tupo na TR Msigwa, endelea kutufuatilia, kuna mambo mengine mazuri ambayo utapata nafasi ya kujifunza. TR Msigwa, nini hatima ya vipimo? Hatima ya vipimo ikoje?
Hicho ni kitendawili kigumu, kitendawili kigumu sana, na mtu kama mimi siwezi kusema hatima ya vipimo. Nachoweza kusema ni kitu kimoja tu, lazima tutafakari kwa kina. Corona ilivyoingia Tanzania, watu wengi wenye hela walishindwa kwenda nje kwa sababu nao huko nje nao wana tatizo hilo hilo. Hata nilikuwa naongea na mwenzangu mmoja kaenda nje na yupo karantini. Wenzetu bado wana ile mambo ya karantini. Sisi tunashukuru Mungu, tunajifaragua, tuko vizuri, tuko vizuri.
Kabisa.
Unajua, uwe na master, uwe na PhD, si uwe na degree gani, uwe utakavyokuwa, lazima upate fursa ya kujifunza au kuishi katika ndoto zako. Ukiishi kwa ndoto ya wenzako, wewe utaendelea kuwa mtumwa wa kiakili. Hata kama unavaa tai, unaweka shahada yako pale, umevishwa kofia ile la degree ambayo haina faida yote, utaendelea kuwa mtumwa kwa sababu wale wanaotengeneza hujui mawazo yao ni yapi na wanaleta kwenu kwa lengo lipi. Wajibu wenu ni kutafuta jawabu sahihi ya matatizo yenu ili muweze kutoka hatua A kwenda hatua B. Kwa hiyo hatima ya vipimo, kama wasomi wenu hawana uwezo wa kutengeneza vipimo, unapataje hatima ya vipimo? Hii changamoto itaendelea tu kwa sababu nyie ni tegemezi. Mna wasomi, mna mamasta, mna PhD wanazaliwa kila mwaka, hawana uwezo wa kutengeneza kitu chao kinachosaidia maisha yao. Nyie kazi yenu ni kwenda kusoma utaratibu aliovumbua Mwingereza, Mkorea, Mchina, Marekani na kuja kutumia nyie. Kwa hiyo nyie hamwezi mkawa na jawabu kwa sababu nyie ni tegemezi. Hamjifunzi namna ya kujinasua kutoka katika hatua A kwenda hatua B. Hata kama mnakwenda kwa spidi ndogo sana, ndogo sana ambayo inalazimika tu kila mwaka watu wavumbue waletee nyie, watu wavumbue waletee, wachukue watu wenu wapeleke wakawasomeshe nyie, kwa sababu mnaishi kwa ndoto za watu wengine, hamuishi kwa ndoto zenu. Kwa hiyo swala la vipimo, hata hii inaweza ikatuletea si hatari sana ya kupoteza maisha, kutaka kutudhuru, kwa sababu ni kitandawili tumekitegua, kwa sababu wazungu wanaamini na wamefundisha hiyo sayansi.
Naam.
Nilimwambia hata udaktari, hata nikuuliza moja jumlisha moja utasema, utasema mbili. Sasa aliosema mbili ni nani? Anayosema moja ni nani? Kwa nini usimkubali huyu wa moja umkubali huyu wa mbili? Unajua wasomi wetu watanisamee sana, naona TR Msigwa anawapinga sana. Hapana, lazima tuwe na ndoto yetu. Wajapani walikuja kusoma wakati mimi mzee wangu yupo, walikuja kusoma ugonjwa wa ngozi. Ngozi, kuna ngozi fulani inababuka hivi, wanasema sijui ni madini fulani. Ile dawa inauzwa Japani pesa nyingi sana. Ile dawa asili yake ni Kigoma. Wajapani wale wakati wanazungumza na mzee, wanaambia unajua tatizo la nyie wa Afrika tunachokigundua, nyie mnataka kuishi kwa mifumo yetu, kwa ndoto zetu. Sisi hatuishi kwa mifumo yenu. Sisi tuna utaratibu wetu, tuna ndoto zetu, tuna malengo yetu.
Sasa sisi kazi yetu tukishafanya yetu, tunawaiteni nyie kuja kuwafundisha yale yetu. Kwa hiyo nyie mnakuwa watumwa wetu tu na mnaishi kwa nini. Unaweza ukajisifu umevaa suti, umesoma, unaongea Kiingereza, kumbe ni mtumwa tu. Sasa hili ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo kwenye swala la vipimo, mimi namshukuru Mungu kuweza kutegua hichi kitendawili, lakini ni kitu hatari kwa bara la Afrika kwa sababu wazungu ndio msingi wao wa kuifanya Afrika iendelee kuwa watumwa wao, kwa sababu watakwambia bwana, mwili unaleta memory, yani unakuwa ina kumbukumbu. Sasa hii kumbukumbu huwa haiondoki, na wewe unasema bwana, kumbukumbu haiondoki, ndio msomi sasa, lakini wewe umechukua lile neno kutoka kwa mtu fulani. Lakini tukikuuliza kama nilivyomuuliza daktari wangu hapa, kwa sababu ulivyosomea masuala yako ya meno hadi sasa umepewa kazi serikalini, unafanya kazi, hebu nijulishe ni tafiti gani uliofanya, kwa sababu aliyokufundisha ni binadamu, anaweza akawa na mapungufu.
Naam.
Wewe sasa kama uliofundishwa, ni kitu gani ulijifunza kutokana na kile alichokufundisha mwalimu? Akaniambia hapana. Ina maana yeye alichukua na yeye akapeleka kama kilivyo.
Kakibeba kama kilivyo.
Sasa hawa ndio wanasimama mbele za watu wanakuambia wao ni wasomi. Sasa ni mtu tu alokopi, na ile ndio tatizo kubwa.
Kupesti.
Kwa hiyo ukisema eti utaleta ufumbuzi wa vipimo, watu kupinga ni Waafrika wenzako, kwa sababu wao ni akili kuambiwa. Ni watu wanaambiwa na wazungu na wao wanalipokea na wanalizungumza bila ya kulifanyia utafiti. Tokea tupate uhuru, ni kitu cha kwanza kilichoonekana wazi ni kiongozi wa nchi kusema hebu tupime papai, hebu tupime mbuzi.
Kabisa.
Tokea tupate uhuru, ina maana vitu vyote vilikuwa vinakuja, vilikuwa vinafanya kazi tu, vinatoa majibu, huenda ndio, huenda sio, na mtu anataharuki, lakini ile kusema hebu tuchunguze, hakuna.
Ndio au sio?
Sasa ile ndio akili yenye kukua, yani ule ndio usomi. Yani usomi sio kuonesha wewe una PhD ndio nini sasa? Ushakuwa na PhD inatusaidia nini? Kwa hiyo ni lazima ufanye kitu ambacho kitasaidia jamii yako, jamii inufaike kutoka kwako. Kule ndo kuelimika. Kwa hiyo ukitengeneza kitu ambacho hakisaidii jamii yako na unasema wewe umesoma, unashangaza, maana hata tuelewe faida yake ni nini. Ndio maana umemaliza shule, umepata shahada yako, afu unasema huna kazi. Sasa nani akupe kazi? Wewe umesoma. Tumia elimu yako, fanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza hiyo. Kwa hiyo sasa tafiti tumeshaifunga. Kwa wajibu wetu upande wa serikali yetu tutawapa taarifa, bwana, sisi tumefanya hivi kwa sababu tumefanikiwa hivi, tumeongeza tunda, na tunda lenyewe nasema wazi ni komamanga, na mtu ambaye bado na ndio nimemtumia dawa bwanangu yuko Tukuyu, yeye inalazimika niende Tukuyu baada ya kutoka Morogoro nikamuone kama hakufanya vizuri baada ya kumtumia komamanga. Kwa hiyo mtu lazima atumie komamanga kama anataka kumaliza virus pema, anunue komamanga, alisage vizuri, achukue kijiko kimoja na kijiko huku achanganye ili atengeneze ule mchanganyiko, anaweka tu kwenye ulimi, inasambaa mara moja na maji. Baada ya wiki ya pili anapima, na imani majibu yake yanakuwa mazuri sana.
Naam, kwa mfano mtu yuko vizuri tu, hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, akaamua labda atumie hiyo dawa kama kwa lengo la kuweka kama kinga ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, inawezekana?
Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Lakini sisi tu kama huko mbele tuna ndoto hiyo, maana kuna watu watatu nimejaribu, marafiki zangu. Kuna mtu mmoja ametumia dawa hii ambayo ni kama groli mbili wanazitengeneza, akizimeza zile anakaa miaka 8 bila kupata kitu chochote, bila maambukizi yote. Lakini hii sasa hatuwezi kuizungumza mpaka tuwe na research yake pana zaidi. Tuwe na research pana kubwa. Wenzetu wanasema lazima kuwa kuna kitu ambacho kina nasaba ya ile ya vile virusi, vitu ni tafiti. So tafiti ni njia za kutafuta jambo, kufanya jambo. Kwa kila mtu Mungu kamjalia upeo wake na fikira yake katika tafiti zake yote ile anayoifanya. Lakini sisi tunaona huko ni kuzunguruka mbuyu au kuzunguruka mlima. Unajua mlima, njia unaweza ukapanda mlima, unaweza ukapita katikati, unaweza ukazunguruka. Hii ni namna yote ya kufika. Kwa mfano unaenda Kariakoo, unaweza ukapita huku Palm Beach Hotel, unaweza ukapita ya Morogoro Road, unaweza ukapita Ilala, ukafika Kariakoo. Tutatizama njia sahihi ni ipi ya kuweza kufika sehemu ambayo tunakusudia. Kwa hiyo sisi huko hatuna kazi nako. Sisi msingi wetu ulikuwa ni kutegua, na kutegua hii ni kwa sababu tu watu wanachoka sana kula ARV. Watu wanaumia sana kwenye kula ARV. Mimi nashangaa watu unapata ujasiri upi unakula ARV unajiita jasiri. Ujasiri unaupata wapi? Uhalisia. Labda uende kwenye siasa, kwa sababu mwanasiasa kusema uongo kwake ni moja ya siasa yake, lakini kwenye taaluma huwezi kusema eti ARV unajiona mjanja unakula ARV. Hapana. Kikubwa ni leo dada yangu, ukishakutwa na mistari miwili tu dishi linayumba, na hata kama una mpenzi anakimbia. Hawa walikuwa mimi wananiumiza sana nafsi. Unajua mtu anakuja, kuna dada wengi wanakuja wadogo, analia, analia. Kuna rafiki yangu mmoja juzi Mbeya analia, ananiambia bwana, nimejaa Mbeya kufanya kazi, nauza duka, nimekutana na mwanaume kumbe positive kamwambukiza. Sasa mshahara wenyewe haufiki 200,000. Leo unakutana na mwanaume sana imetumika 10,000, 20, umepata magonjwa. Yaani ni vituko, ni vituko. Alafu sasa huyu mtu ndoto yake ya kuolewa imekatika. Maisha yenyewe ndio hayo, ukiyazungumza na kipindi cha uchaguzi unaonekana huko kwenye chama kingine. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuona tunamshukuru Mungu kufikia hatua hii. Virusi wakiondoka wote kwenye damu kwa muda mfupi, na ule mstari unaendelea kupotea kutokana na zile antibodies ziko nyingi kiasi gani. Lakini hawa ambao nimefarijika ni wale watu walikuwa wanene zaidi ya kilo 90, miili ilikuwa na mafuta, alafu ni group O. Kitendo cha wao kupoteza ule mstari kwa muda wa siku 11, kwangu mimi ni tija kubwa sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kujipanga tu ili wakubwa wasije wasema, umevumbua dawa umetoa wapi? Kwa hiyo ni vizuri tuwaeleze wenyewe kama tunavyofanya kila tunafanya tafiti, tukifanya tunawapa, na wao kazi yao ni kutupongeza. Kwa hiyo hatuna tena muda wa kupoteza. Muda uliokuwepo ni kuwaambia jamani, tuliongeza katika dawa yetu kitu fulani, majibu yake ni haya. Kwa sasa sisi tunaingia kwenye biashara, tunaitangazia Afrika, tutafanya kazi na Afrika. Nchi ambayo itakubali tufanye nayo kazi, tutafanya nayo kazi. Nchi haitaki, tutaachana nao. Lakini yale mambo ya si unaenda NEMRI, si unaenda wapi, kwa kweli haya nimeyafuta kichwani mwangu, wala siwezi kuyafikiria tena, wala siwezi kufanya nini. Wajibu tuwajulishe, kwa sababu dawa inatoka Tanzania. Kwa hiyo kama mwenye nyumba hajui itakuwa nayo sio nidhamu na sio heshima. Kwa hiyo lazima tuwajulishe kama wizara husika. Basi tuendelee na mambo yetu, nchi ziko nyingi za kufanya kazi.
Kwa kumalizia, Tr Msigwa, una kazi zako unazozifanya, unapata kipato. Mchango wako katika jamii, hasa katika kusaidia watu wenye uhitaji, nikizungumzia yatima, watu wenye ulemavu, mchango wako katika jamii.
Unajua hilo swali linawafaa wanasiasa. Unajua mwanasiasa akitaka kumsaidia mtu lazima aoneshe dunia ione, bwana leo tunatoa mchele kwa mayatima. Sisi dini yetu haitaki hicho kitu. Dini yetu inataka ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usijue. Kwa hiyo usijue. Lakini mimi binafsi ndani ya mapenzi yangu mimi napenda sana kufanya vitu viwili: kusaidia watu wanaofanya kazi za Mungu. Watu wanaofundisha madrasa, watu wanaosalisha, watu wanaofundisha Qurani. Hawa mimi napenda kuwa nao karibu kwa sababu wanafanya kazi za Mungu. Hawa viongozi wa dini nyingine nikiwa nacho nafarijika kumpelekea, bwana, nimehangaika hangaika nimepata hichi, na wewe endelea na shughuli zako. Kwa hiyo watu wanaofanya kazi za Mungu mimi napenda sana kuwa nao karibu. Lakini abadan siwezi nikatoa kitu nikatangaza, bwana, nimetoa mayatima. Hiyo kitu kwa imani yangu hairuhusu.
Kwa ambao wanaenda wanatangaza hiyo.
Hayo ni mambo ya siasa, kwa sababu wewe kwa nini utoe mtu alafu useme kwa nini? Na haifai, maana unaonesha jamii kama wewe unasaidia watu fulani, na ile ni mambo ya kiimani, mambo ya kiroho. Kwa nini mtu fulani kumdhalilisha mtu, unaweza ukamsaidia mtu ukapiga picha, ni udhalilishaji wa hali ya juu sana. Na ule ndio udhalilishaji wanafanya wazungu katika nchi za Afrika. Huwezi kumsaidia mtu na ukatangaza nimesaidia mtu fulani, nimefanya hivi, ni kitu ambacho sio sawa.
Mimi nikushukuru sana Tr Msigwa, na imani mtazamaji atakuwa amejifunza vitu mbalimbali. Tumezungumzia masuala ya kijamii pamoja na masuala ya upande wa afya.
Mtazamaji wa TR4 Media, nilikuwa na Tr Msigwa nami Aisha Salum, na imani utakuwa umejifunza vitu vingi. Nikusii tu endelea kutufuatilia TR4 Media, lakini pia utufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook unatupata kwa jina la Twalibu Msigwa, Instagram unatupata kwa jina la 4A9_jawabu_sahihi. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa TR4 Media katika Jitambue na 4A9.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.